Katika chama cha wafanyakazi ambacho kilipaswa kuwa kina maendeleo makubwa ni chama chetu cha TUGHE. Nilikuwa napitia baada jana kwamba nitakuwa mgeni rasmi, nikasema jamani, sasa mwenyekiti mbona umenikorogosha? Vyama vya wafanyakazi wenzetu huko nje ndio vyenye viwanda, vyenye kutengeneza nguo, mpaka kuna vyama vya wafanyakazi kwa jamani mpaka vina viwanda vya kutengeneza magari. Lakini leo TUGHE ni chama ambacho unakisikia tu juu kwa wachache wachache na nini, yani hatusikiki, tupo tupo tu. Unakuta tu hata si wanachama wengine huko ndani tumeanza kukata tamaa, yani unakuta tu mambo hayaeleweki eleweki, yanaeleweka kwa wachache, yani hivyo hivyo tu mambo hayaendi vizuri. Mimi niwaambie TUGHE mambo hayaendi vizuri. Na nimekuwa nikisema hivyo, narudia tena, TUGHE bado hatujajipanga. TUGHE kwenye ngazi ya chini kule hatutoi msaada unaostahili. Tumebakiza kutengeneza t-shirts za shilingi 2500 ambazo hazitusaidii si wafanyakazi. We don't need t-shirts, we don't need vitengezi. Tunahitaji msaada wa TUGHE kutuinua wafanyakazi. Tunahitaji TUGHE ambayo tumepata corona inasimama na sisi nyuma, kwamba wala msiwe na wasiwasi, tutatoa dividend kwa wafanyakazi wetu kila mwezi tutapata 40,000 mpaka pale hali itakapokuwa sawa sawa. Si ndivyo jamani? Sisi tunataka TUGHE ya namna hiyo. Au basi chapter ya wanawake ambayo itakuwa, yani hata mwenyekiti anasema jamani, akianza kufikiria chapter ya wanawake kwenye TUCTA sasa, yani sisi ndio tudictate nani awe rais wetu. Maana yake sisi ndio wapiga kura wengi. 7% ya wanachama wa TUGHE ni wanawake. Sasa kama 7% ni wanawake, hivi tunashindaje na 30%? Ni kwa sababu ya kutengenezeana nini? Mashimo. Unaona pale kuna shimo unamwacha tu, mwacha kadumbukie. Ndugu zangu, hatutafika. Tunafahamu mwenyekiti, ni kuombe, ni kweli makao makuu yamehamia Dodoma, na sisi kama chapter ya wanawake mkoa wa Dodoma lazima tubadilike. Lazima tubadilike kuendana na nini? Na makao makuu. Lazima tutengeneze fursa ambazo wanawake wenzetu walio kwenye maeneo yao wazione na kuzichangamkia. Zipo shughuli ndogo ndogo tu ambazo hata ukiwa ofisini huzuiliwi kuzifanya. Hata tawi lenu hivi kweli, hata tawi tu la TUGHE TAMISEMI mnashindwa kuwa na kampuni ya usafi mkasafisha ofisi yenu mkapata hela ya kuendesha tawi? Yes. Tukisubiri kusubiri michango hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika ndugu zangu. Inawezekana hayafurahishi sana mwenyekiti na ukupenda unialike ningesema haya, lakini kwa sababu ni sehemu sahihi, acha niseme. Kwa mimi niseme tu ndugu zangu, nina furaha sana kukutana ninyi. Na nilitamani leo nishinde siku nzima. Lakini kwa sababu pia nina majukumu mengine mengi, lakini niseme tu haya niliyosema jamani, tuondoke nayo. Tuondoke nayo tukayafanyie kazi.